Toka hapo ukienda ukifanya kazi zako zozote zile, ikiwa za useremala, ikiwa za garage, ikiwa za uchumi wa buluu, ikiwa za utalii, kokote utakakokwenda, kwamba wewe sasa ndio unolijenga taifa. Taifa linajengwa kwa kufanya kazi, na watendaji wakuu wa kazi katika taifa hili wenye ujuzi wa aina tofauti basi ni wahitimu wa vyuo vya amali. Taifa linakutegemeeni sana, msijiangushe, jijueni hilo, jueni kwamba unapomaliza vyuo vya amali kwamba unakwenda kujiajiri wewe mwenyewe. Ikitokezea kuajiriwa ni sehemu ya ziada, na unaweza ukaajiriwa, lakini fundi anakuwa hana kazi moja. Unayo kazi yako ya kudumu ya ajira, lakini wakati huo huo muda wako uliobaki unafanya kazi zako katika gereji yako wewe mwenyewe. Jumapili yako wewe ni kuzalisha, holiday yako wewe ni kuzalisha. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa na kazi zaidi ya moja. Kwa maana hiyo ni faida ya fundi wa aina yoyote, na zaidi yule fundi mtendaji kama nyinyi, kwa sababu kuna wengine ni mafundi wa kudesign, kuna wengine ni mafundi lakini ufundi wako wasimamia mafundi watendaji. Nyinyi ni mafundi watendaji. Kwa hivyo taifa linakutegemeeni, na tunataka kwamba hii leo muitumie nafasi mliokuwa nayo katika kutoa hiyo taaluma kwa jamii inayotusikiliza hapa, lakini zaidi ile inayotuzunguka. Baada ya kusema hayo, niseme tu na kutakieni kheri na baraka katika shindano letu hili la leo. Na inawezekana kuna watu washajijua nani anashinda. Ngoja nithibitishe. Maana sidhani kama kuna kikundi kimekuja ameenda kushiriki tu. Nafikiri nyote mmekuja kwamba unakuja kushinda. Hebu niambieni wale watakaoshinda tamthilia, washindi wa tamthilia oye! Inaonyesha kwamba kila mmoja kaja kushinda. Maana ingekuwa sauti sio kubwa, ingekuwa kuna wengine wamekuja kushiriki. Washindi wa mdahalo oye! Wa mdahalo oye! Afadhali kidogo. Majaji wetu, najua ndo kawaida yenu, kuna wengi wenu ni walimu na mwalimu anakuwa mwadilifu. Inshallah Mwenyezi Mungu akuelekezeni zaidi.
Kikubwa zaidi ambacho tunachokitaka kutoka kwenu ni utulivu wenu na usikivu, lakini pia tunataka tuoneshe vipaji vyetu kwamba sisi mbali ya mafunzo ya amali ya kazi za vitendo, kumbe tuna kipaji chingine ambacho tunacho. Tunategemea kipaji hicho tutaenda kukionesha katika mashindano yetu ambayo muda mchache tutaenda kushirikiana kwa pamoja. Mimi sitaki niwe mzungumzaji mkubwa sana kwa sababu mzungumzaji wa shughuli ya hii leo yupo, lakini pia tuna jambo letu baadaye tutaenda kulifanya kwa pamoja. Hilo ndio jambo ambalo sote limetukutanisha hapa. Kikubwa.